Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Yep, hii ni exclusive interview na Mashauri TZA ndani ya RUVUMA TV nikiwa na mgeni wangu hapa ambaye ni Laurent Ndunguru ama Sir Ngoma. Mambo ni aje?
Ya, safi kabisa. Mambo vipi bro?
Fresh, mambo yanasemaje?
Shwari kabisa majukumu.
Hapo hapo. Karibu sana katika studio zetu za RUVUMA TV.
Nafurahi, asante sana pia ni mara yangu ya kwanza pia nafuraha kuwa hapa kwa sababu ni TV ya nyumbani.
Au sio?
Ni hatua kubwa kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya ya Songea mjini.
Hapo. Pamoja sana. Kwa nini Bonge la Demu?
Bonge la Demu ni idea tu ilikuja, tulikuwa studio. Unaona? Tulikuwa studio na kabla hapo tuna imani nilikuwa na producer wetu David Makodi yule, yeah, ambaye ni kama meneja yangu pia. Tulikaa nikamwambia nani, hatuwezi kutengeneza kitu ambacho kina sound, yani tutengeneze tu muziki mpya. Yani tukiachana na Bongo Flava, Singeli na dance, tutengeneze, hatuwezi kutengeneza kitu kipya. Yeah, akaniambia kitu kipya inawezekana, wewe unawaza kitu gani? Nikamwambia kuna baadhi ya vitu naona kama vina misimisi, sound za mtaani, sound za ngoma ngoma za asili. Tuzitengeneze tuziweke katika modern, yani tuziweke ziwe katika modern, sound modern kisasa. Basi tukakubaliana tu. Akamwambia, hey, sasa ni kitu kipya unawaza kitu gani? Nikamwambia kuna idea nimepata, nataka kuimba. Kwanza alishtuka kwanza, hey, unataka kuimba tena ndugu yangu? Kwa sababu wewe sasa ni manager hapa studio, unataka kuimba? Nikamwambia nataka kuimba, nimepata kuna kitu nimekipata na hisi ni kizuri na kitafaa. Basi kwa sababu waga tumejuana tuka sound nani, then nikapata idea ya Bonge la Demu.
Bonge la Demu.
Yeah, nikaamua tu nipate idea rahisi ambayo inaweza kuwafikia watu wote kwa pamoja. Yeah.
Sawa. Lakini Bonge la Demu ni nyimbo ambayo tuseme imekutambulisha rasmi katika tasnia hii hapa.
Ndio.
Sawa. Ni aina gani ya muziki unaofanya?
Unaitwa Kwata.
Kwata.
Yes.
Asili ya muziki wa kwata ni wapi?
Hapa hapa, yani maana yake ni kwa Watanzania.
Kwa Tanzania.
Kwa Watanzania. Kwa yani muziki naoimba mimi ni kwa Watanzania.
Kwa hiyo unaweza kusema umechukua kama ile Mr. Nice Takio style.
Yes, yes. Baada nilikuwa napenda nitengeneze kitu ambacho nitajivunia na mimi nimeasisi kitu fulani.
Kitu fulani.
Yeah.
Sawa. Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nyimbo ambazo zimeshatoka official ni nyimbo tatu. Kuna moja Bonge la Demu, kuna ya pili ilikuwa inaitwa Ndugu Zangu, na kuna nyingine nilitoa inaitwa Mselawalile.
Mselalie.
Yeah.
Ni nyimbo ipi ambayo sasa unaweza ukasema kwamba imekuletea mafanikio?
Hii ni Bonge la Demu kwa sababu ndio nyimbo ambayo nilitoa kabisa kuifanyia promotion.
Usha kupita mtaani ukakuta napigwa katika mitaa au katika shughuli yoyote ile?
Hatari sana lo. Hatari sana hususani kama hapa katika ile eneo la Songea. Hatari sana. Ilikuwa inajulikana tu ile nyimbo itakuja kuwa kubwa tangu hata studio. Unajua sound mpya inabaki kwa mpya tu na ina Uswahili. Nimependa ni kuimba kujivunia Uswahili wetu. Na ile nyimbo nimeimba kwa kushangaa.
Wimbo umerekodiwa Dar es Salaam lakini shooting unakuja kuifanyia Songea. Ni kipi hasa kilichokuvutia?
Yeah. Kikubwa kwanza nilikuwa napenda yani kupafanya nyumbani kwetu wajivunie kitu chao. Alafu pia ni muda mwingi kwa sababu nilikuwa yani mimi nilikuwa naimba zamani sana naimba. Niko sasa nikija kukusalimia wazazi, kuna watu ambao wananijua mimi, kila mtu yani wananisisitiza nyimbo vipi? Umeacha kuimba? Imba bwana, imba. Yani kila bwana mambo mengi, umri umeenda, hapana. Yani sasa nilikuwa na watu yani ambao kipindi kingi walikuwa wanaendelea kuningoja mimi niimbe tu. Ndio sasa nikaona ngoja basi nije kushutia huku nyumbani kwanza, kwa sababu kuna baadhi ya kizazi ni kama miaka 10 hivi niliondoka. Maisha yakawa yanaendelea mjini huko, unaona, Dar es Salaam. Basi nikaona bora nije kushuti kwanza, moja kukata kiu cha watu wangu, alafu mbili kutangaza, kwa sababu ni mmoja wa watu wazalendo sana na kupenda sana huku yani.
Ni kipi hasa ambacho kilikusababisha mpaka ukajiita sasa Sir Ngoma kutoka Laurent Ndunguru?
Kubwa zaidi mimi bwana napenda sana mambo ya tradition, ngoma ngoma za tradition. Na kukuthibitishia hilo, mimi ni mmoja wa wasanii wa mwanzo kabisa hapa. Kuna kikundi kilianzishwaga hapa cha sanaa Ruvuma kinaitwa Kisaru. Kama una kumbukumbu, ilikuwa mwanzoni mwa miaka 2000.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa mdogo tu, nilikuwepo katika lile kundi. Tulikuwa piga piga ngoma ngoma za asili zile. Umeona? Napenda tu vitu vya tradition huwa navipenda sana. Sasa sababu kubwa ya kujiita saa ngoma, sasa mimi kwa sababu napenda ngoma ngoma, ndio sasa nikajiita mimi ndio mheshimiwa mwenyewe. Bwana mkubwa ngoma, yes, bwana mkubwa ngoma.
Sasa tukizungumzia wimbo wako ile wa Bonge la Demu.
Yes.
Katika ule wimbo kuanzia mwanzo, yani ni mtu ambaye hujaonekana kabisa, kuja kuonekana mwishoni kabisa.
Yeah.
Kwa nini?
Ile ni creativity tu, nilikuwa napenda kwa sababu naimba kwata kwa Watanzania. Niliacha Watanzania wenyewe waimbe na wenyewe wacheze. Mimi nionekane tu pale padogo kwa sababu ndo maana ya kwata sasa. Yaani huu ni kwa Watanzania. Yaani Watanzania wenyewe wameimba na kucheza.
Mr.
Mimi yeah man, yeah man.
Sangoma. Sasa.
Lidoda jina jingine najiita Lidoda.
Lidoda.
Yeah.
Mama, mtu angependa kufahamu maana ya Lidoda nini?
Lidoda
Ni neno la asili ya Kingoni.
ya la Kingoni ya. Lidoda ni mwanaume ambaye ametukuka, yani mwanaume, yani mwenye majukumu, anayotambua majukumu.
Majukumu ndio Lidoda.
Yes, ndo Lidoda hilo.
Kwa sasa hivi mtazamo wako ni upi katika mziki wako wa kwata
Ni kufanya sasa uwe mziki wa taifa. Naona kwa ngazi ya mkoa nimewini. Hata yani tuseme upande wa nyanda za juu kote kusini, nyimbo ipo speed sana. Yani nyimbo imekwenda sana. Kwa hiyo mpango mkakati wa 2019 ni kufanya kwata sasa uwe mziki rasmi kwa Tanzania nzima.
Tanzania?
Yeah.
Njia zipi ambazo utazitumia yani uwe mziki rasmi kwa Tanzania?
Uzuri mimi na, yani kwenye mziki mimi ni siwezi, sipendi kujisifia lakini ni gwiji, yani najua vitu vingi kwenye mziki. Yani njia nazijua ni nyingi. Hata hapa penye ninachokifanya hapa ni njia mojawapo ya kuhakikisha Watanzania wanaenda kuutambua mziki wa kwata.
Kwata.
Yeah.
Nje na mziki, shughuli gani ambazo unazifanya?
Ni mjasiriamali tu mdogo, lakini tuseme maisha yangu karibia robo tatu yapo kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Pia ni manager pale studio Touch Sound. Nasimamia kuna vitu fulani vya mziki kwenye mziki. Yaani nipo sana huko. Yeah, yani maisha yangu tuseme robo tatu.
Au kuna sherehe yako tu pale?
Hapana, pale Mr. T Touch ambaye ndo mkurugenzi wa ile studio. Wakati anaifungua sasa studio rasmi, ndo aliniambia bro, tu join tengeneze kampuni sasa, lakini yeye ndo boss sasa pale. Mimi najua mara ya kwanza namjua T Touch kama msanii.
Kama msanii.
Yeye, yani moja ya vijana ambao walikuwa wanaimba. Yeah. Huku Songea, kipindi hiko mimi naimba, mimi ndo nipo top. Naye alikuwa anaimba. Yeah. Changamoto tu za hapa na pale ndo akaja kudondokea kwenye. Kwa hiyo ananitambua mimi, uwezo wangu anaujua. Yaani kwa sasa anajua ni kwa jinsi gani nipo kwenye music.
Sawa. Ni kipi ambacho unajivunia kupitia mziki huu?
Moja kubwa kwanza mpaka sasa hivi hapa kwanza mkoa wa Ruvuma hapa kwanza. Nahisi nimewapa kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu sana. Hiko ni kitu cha kwanza. Pia kimenifungulia vitu vingi, fursa nyingi. Napokea simu kutoka nchi za pembeni pembeni mwa Tanzania, mikoa tofauti tofauti, ambapo mara ya kwanza nilikuwa kuna watu wengi wamezidi.
Hujapata.
Yaani nimeleta marafiki wapya, ushauri napata mwingi. Yeah, nimepokea na baadhi ya simu za viongozi. Yeah.
Sawa. Dar es Salaam sasa ndo makazi yako tuseme rasmi ambapo unaishi. Hapo umesoma shule gani?
Yeah, naishi huko. Hapa nimesoma shule ya msingi Mateka.
Mateka.
Yeah.
Sekondari?
Sekondari nilisoma huku nani huku. Malawi huko.
Malawi.
Katabe huko, kuna shule moja ilikuwa inaitwa Likoma.
Likoma, Malawi, Zikomo.
Yeah. Yeah. Bwana akikukaa sana baadaye tukaja tukarudi tukamalizia Dar es Salaam.
Karudi kamalizia hapo.
Tukamalizia Dar es Salaam.
Ilikuwaje mpaka ukaenda kusoma Malawi wakati Tanzania kuna shule nyingi, hapa Ruvuma kuna shule nyingi?
Kuna kipindi nahisi wazazi nao kulikuwa kama kuna mwamko tu, Malawi kuna elimu nzuri Malawi, sababu hata majirani zangu wengi walikuwa wanasoma kule, naona hata mama pia alivutiwa kunipeleka kule.
Malawi. Kwa hiyo unapiga zikomo, zikomo kurudi.
Hapo hatukukaa sana, fujo fujo nazo Uswahili kule, nikapeleka Uswahili kwenye nchi za watu.
Nchi za watu ukarudi.
Mapema tu nikarudi nikaenda kuendelea Dar es Salaam.
Unafikiri kuna kitu ambacho ushawahi kujutia ukiwa shuleni?
Yeah.
Ni kipi?
Utoro kiukweli nilikuwa muda mwingi sana natoroka toroka shuleni, yani kule, na hata watu wengi na waonya hususani wanafunzi wakae sana vizuri katika muda wao kusoma, wazingatie.
Sasa.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa mkoa wa Ruvuma ili waweze kutoboa lazima watoke nje ya mkoa?
Huku ni mbali kwa kweli. Huku ni mbali na media. Mnajua ukweli unabaki kwa ukweli. Tunashukuru saizi maendeleo ndo kama unaona RUVUMA TV. Na hata ukiangalia mwenyewe haina muda mrefu tangu imeanza. Umeona? Kwa hiyo huku kiukweli tuko mbali. Na muziki wote upo pwani. Yeah, media zipo kule, studio nzuri zipo kule, maproducer wazuri wapo kule. Yeah. Hata wanaokuwa huku pia biashara pia huku ni mbali. Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa wasanii wanaofanya muziki wakiwa katika mkoa huu wa Ruvuma ambao wanategemea nao kwamba watoke siku moja?
Muziki mzuri unapatikana popote pale. Cha kwanza kwanza ujipime mwenyewe na nafsi yako, unachokifanya unaweza? Yeah. Hapo popote pale unaweza kufanya jambo lolote na likawa.
Au si?
Yeah. Popote pale ukafanya jambo lolote na likawa.
Tuzungumzia kwa mkoa wa Ruvuma kuna ngoma inaitwa Lizombe. Kuna Ligiu, Ligwamba, Ligambusa, alafu kuna
Yes. Ligwamba, Ligambusa, kuna Chomanga, kuna Tomatoma. Yaani sasa huko huyo ndo Sangoma sasa. Na mimi ndo muziki wangu unatoka huko.
Lakini sasa unaipiga umetoka kabisa nje na hizo.
Hapana. Kuna vionjo vidogo vidogo manyanga, unaweza kukuta napiga manyanga ya kwenye ya miguu pengine ya Lizombe yale.
Lizombe.
Ya naweza nikapiga filimbi inaingiliana na Ligambusa kidogo. Ya, ni hivyo, siwezi kuchukua kusema na uchukua ile Lizombe nzima na kuileta hapa, hapana, haiwezekani.
Sawa. Mna mawazo gani sasa kwamba kila mwaka mkawa mnafanya tamasha moja kubwa kwa wasanii wa mkoa wa Ruvuma ambao mnawakilisha wasanii wa mkoa wa Ruvuma, kwamba iwe mwanzoni mwa mwaka ama mwishoni mwa mwaka, wasanii wote kutoka mkoa wa Ruvuma mnaitana, mnakaa pamoja, mnafanya mziki, mnafanya tamasha ambalo litakuwa ni kubwa zaidi.
Mipango ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mna mawazo gani sasa kuwa na kitu kama hicho?
For mimi hapa unachoniambia yani kipo kichwani kwangu, lakini sijabahatika kuwapata wote kwa nafasi yao na kuongea hii. Lakini nina imani 2019 unaweza kuwa mwaka mzuri sana kwa wasanii wa mkoa wa Ruvuma, na imani hiyo.
Ina maana hamna umoja au hamna umoja wenu au hamna kikundi ambacho kinawakutanisha yani, eh? Basi sasa mawasiliano sio kwamba lazima ni mkae kwamba muitane nyote mkae pamoja.
Hapa. Hapa.
Tunaamini sasa hivi kuna njia nyingi za kuweza kuwa pamoja.
Sasa kukutana kwa
Mnaweza kuwa mna kundi katika WhatsApp ama kama nini, mnakuwa mnabadilishana mawazo na mnakuwa mnapanga mikakati kwamba tunaanzia hatua hii tunaenda hatua hii tunaenda hatua hii tunaenda hatua hii, lakini siku ya siku mnakutanika nyote pamoja mnafanya kitu kimoja.
Ukweli bwana huwa unaishi, na ukweli ndio kitu kizuri cha kuongea. Iko kitu hakipo. Hakipo.
Hakika.
Yeah.
Kwa nini?
Ila kwa sababu ninahisi ni kila mtu anapambana, anapambana na hali yake wenyewe wanasema lakini nahisi tunakokwenda, ndio maana nasema mwaka 2010, kwa sababu kwanza kwa tuna mawasiliano ya simu na kujuzana, naona kuna kitu hapo. Ndio maana nasema mwaka 2019 unaweza kaja kwa mwaka mzuri kwa wasanii wa Ruvuma. Yeah.
Hebu tuimbie kidogo Bonge la Demu kidogo.
Mama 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 mama, check check check, bonge la demu. Check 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 check, sura, shepu, bonge la demu. Yeah, ni kama hivyo.
Unasema kwich kwich.
Kwichi mwa.
Maana yake nini hapo kwa maanisha?
Hiyo ni aina ya dancing ya kucheza. Yeah, ni aina ni style yangu ya aina ya uchezaji. Unakuwa kama unanesa nesa ndio hiyo kwichi.
Sasa
Ni aina ya style ya aina tu ya style.
bwana poa. Bwana poa sana. Tumeona una madensa, wale madensa ni wapo hapa Ruvuma.
Yes.
Yeah. Labda ilikuwaje ukakutana nao yani ukaona kwamba wanafaa katika huo wimbo?
Wale kwanza ni tangu 2014 wale wapo, na Bigi ndo alikuwa anawasimamia Mr. Bigi. Kwa hiyo aliwaunganisha wale mapema. Kwa hiyo nilikuwa nawafahamu tangu muda sana. Kwa hiyo uwezo wao nilikuwa nautambua. Kwa hiyo nikaona sehemu kwanza pia ya kuwafanya nao kwa nadi pia, kwa sababu wana viwango vikubwa sana na uwezo mzuri wa kucheza. Sio wale pekee, wapo wengine wengi tunawaona mikono michafu, lakini wale niliwatanguliza kwa sababu nilikuwa nawatambua mapema.
Watu wategemee nini sasa kutoka kwako 2019?
Sasa 19 peke yake, 18 kabla sijafunga kuna nyimbo kama tatu hivi nilikuwa napenda niziachie, sababu nilikuwa nataka kuziachia mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hiyo naweza nikaacha pengine zawadi ya Christmas nikatoa mwaka mpya. Yeah, na nyingine nikatoa tu kama bonus. Yaani kabla sijarudi Dar es Salaam kuna nyimbo kama tatu naweza nikaziacha hapo.
Oh, rasmi tutazizindulia
Yes, nitazizindulia hapa hapa.
mkoa wa Ruvuma.
Hapa hapa kwa sisi nyumbani.
Na kwa sababu kila unapita bwana tuimbie Sangoma, tuimbie Sangoma, nikaona wamenipa jukumu la kuimbia, basi acha niendelee kuimbia tu.
Au sio?
Yeah.
Bwana poa sana, mimi nikushukuru kwa kutumia muda wako kuja kuzungumza na sisi hapa RUVUMA TV. Karibu tena kwa mara nyingine.
Na hapa bwana nachojivunia ni nyumbani.
Au sio?
Yeah, hapa ni nyumbani RUVUMA TV, na mimi mzaliwa wa mkoa huu wa Ruvuma. Na ni mkazi pia, nakupenda sana. Pia nakupa hongera pia. Ni hatua kubwa. Tunaona kama mikoa mingine kuna vitu kama hivi na sisi kwetu. Pengine ungeweza hata kuingia tamaa na ukaihamishia Dar es Salaam, lakini upo nyumbani na unaendelea kutupa habari za nyumbani.
Na sisi shughuli zetu tuzifanyie huko huko nyumbani. Hatuhitaji kusogea Dar es Salaam. Ya Dar es Salaam watatoka waje huku wafanye.
Na ndio maana na mimi ndio maana napenda sasa nitoke Dar es Salaam nije kufanyia huko.
Bwana pamoja sana.
Asante. Uzalendo kwanza.
Au sio?
Yeah, uzalendo kwanza.
Poa poa.
Asante sana.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.